السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo hazina idadi na wala hazina kikomo, tunamtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na wale wote walimfuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqh iliyowepesishwa kupitia mwangaza au kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu kilichoandaliwa na nukhbatun min alulama, wateule katika maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira, Allah walipe kheri. Tukiwa leo na tumeshaingia tena mwezi 29 Jumada al-Ula funguo 8 mwaka 1443, sawa na tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tupo na mlango wa al-adhan wal-iqama, mlango wa adhana na iqama. Na katika darasa zilizopita tumeangalia maana zake, maana za adhana na iqama, na masharti ya kusihi kwake. Kadhalika tukaangalia sifa zinazopendekezwa na zinazosuniwa kwa muadhin. Pia vile vile tukaangalia katika darsa iliyopita sifat al-adhan wal-iqama, sifa na namna ya kuadhini na kuimu. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tutaondokea na al-mas'alatu al-khamisa, mas'ala ya tano ambayo inaeleza ma yaquluhu sami'u al-adhani, yale anayoyasema mwenye kusikia adhana. Ma yaquluhu sami'u al-adhan, yale ambayo anayoyasema mwenye kuisikia adhana. Wama yad'u bihi ba'dahu, na yale ambayo atakayoyaomba baada ya hiyo adhana. Wama yad'u bihi ba'dahu, na yale ambayo atakayoyaomba baada ya hiyo adhana. Wanasema maulama kwamba yustahabu liman sami'a al-adhan, yani inasuniwa na kusisitizwa kwa yule ambaye aliyeisikia adhana, an yaqula mithla ma yaqulu almuadhdhin, yani kusema mfano wa yale ambayo anayoyasema muadhdhin. Inasuniwa na inapendekezwa kufanya hivi, yani ikiwa muadhdhin anaadhini, basi ni sunna na wewe kumfuatishia ile adhana yake, yani vile anavyosema, vile anavyoadhini, basi na wewe uadhini, yani umwige. Sawa, eh? Ndiyo maana yake. Kwa hiyo yustahabu liman sami'a al-adhan, inasuniwa kwa yule ambaye aliyesikia adhana, an yaqula mithla ma yaqulu al-muadhdhin, kusema kama vile anavyosema muadhdhin, kumfuatishia. Hiyo tunasema li hadithi Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Hii ni kwa sababu ya hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri, radhi za Allah ziwe juu yake.
Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sami'tumun nidaa, mtakaposikia wito. Na wito hapo maana yake ni nini? Adhana, kwa sababu watu wanaitwa waje katika sala, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni katika sala, njooni katika sala, njooni katika mafanikio, njooni katika mafanikio. Kwa hiyo idha sami'tum nida, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtakaposikia nida, wito, yani adhana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, yani itakapoitiwa swala, yani patapoadhiniwa nida. An-nida bimaana al-adhan. Kwa idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah, itakapoadhiniwa sala katika siku ya Ijumaa, basi kimbilieni katika utaji wa Allah, wadharul bay', na muache biashara. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, fanya hivyo ni bora kwenu nyinyi ikiwa mnajua. Kwa hiyo na hapa imekuja an-nida kwa maana ya adhan. Kwa idha sami'tum an-nida, mtakaposikia wito wa adhan, faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhinu, basi semeni mfano wa yale anayoyasema muadhdhin. Semeni kama vile anavyosema muadhdhin, Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unafuatisha Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe unafuatisha ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na wewe unafuatisha ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sawa eh? Tayeb. Hadithi hii tuliyoisoma rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Illa fil hay'alatayn, isipokuwa katika zile hay'ala mbili, hayya ala sala na hayya ala falah. Sawa eh? Kwa hiyo isipokuwa katika zile hayya ala mbili ndio kutabadilika kidogo mwitikio. Kwa hiyo fayushra'u lisami'i al-adhan, imewekwa sheria kwa mwenye kusikia adhana, an yaqula, aseme la haula wala quwwata illa billah. Yani muadhdhin anaposema hayya ala sala, njooni katika sala, wewe unatakiwa useme la haula wala quwwata illa billah, yani hakuna hila wala nguvu isipokuwa kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sisi hatuna uwezo au mimi sina uwezo wa kufika katika sala hiyo wala kuyapata mafanikio hayo isipokuwa kwa nguvu zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, ni kuonesha unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe huna uwezo wa kufanya mambo ya kheri isipokuwa kwa taufiki na kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Kwa hiyo isipokuwa katika hizi hayya ala mbili atasema mwenye kusikia adhana la haula wala quwwata illa billah, aqiba qawli almuadhdhin, baada tu ya kauli ya muadhdhin kusema hayya ala salah, wakadha aqiba qawlihi, na pia vile vile mwisho wa kauli yake akisema muadhdhin hayya ala alfalah, yani njooni katika mafanikio. Lihadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu fi dhalik, hiyo ni kwa kauli au kwa hadithi ya Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu aliyoisimulia kuhusiana na haya. Yani imekuja hadithi kutoka Sayyidina Umar radhiyallahu anhu amesema kwamba isipokuwa katika hizi hayya ala mbili mtu atasema kwamba la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo hii inaitwa kwamba almutlaq muqayyadun au almutlaq, kwa maana hii iliyoachiwa, hadithi ambayo iliyokuja iko huru, imeachia, basi muqayyadun imefungwa kwa ile ambayo ni muqayyad, sawa, ambayo imekuja kuifunga.
Umeelewana vizuri? Kwa hiyo mutlaq hapa kwa maana idha sami'tum nida, utakaposikia adhana, na muqayyad ni ile ambayo iliyokuja kusema kwamba isipokuwa hayya ala mbili. Kwa hiyo yuhmal almutlaq ala almuqayyad, kwa hiyo inabebwa hii mutlaq inapelekwa katika ile muqayyad kwa ajili ya kutafsiriwa, sawa eh? Kama vile al-am, dalili iliyokuja kiujumla inatafsiriwa na ile iliyokuja kimakhsus. Al-am yufassaru bil khas, dalili iliyokuja kiujumla inatafsiriwa kwa ile iliyokuja na kuainisha umakhsusi fulani. Tayari hapo eh? Na katika hamish huko chini ataeleza kwamba hadithi hii akhrajahu Muslim, imetolewa na Imam Muslim, hiyo ya Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Tayib, wa idha qala al-muadhdhin fi salati as-subhi, na ataposema muadhdhin katika sala ya asubuhi, kama tulivyoona katika darsa iliyopita tuliyafafanua hayo masala hayo ya kwamba hiyo at-tathwib, yani maneno haya yanayoitwa at-tathwib yanaletwa katika adhana gani, ya kwanza au ya pili? Tuliyafafanua huko. Ukitaka zaidi utarejea katika darsa hizo, kwa kuwa tumezirekodi, lillahi alhamd. Kwa hiyo idha qala almuadhdhinu fi salati as-subhi, kwa hiyo atakaposema muadhdhin katika sala ya asubuhi, as-salatu khairun minan nawm, sala ni bora kuliko usingizi, kusali ni bora kuliko kulala. Sasa hapa atasemaje yule mwenye kusikia adhana? Atasema, anasema wanazuoni, fa innal mustami'a yaqulu mithlahu, yule ambaye atakayesikia adhana basi atasema kama vile anavyosema muadhdhini yule kwa sentensi ile, as-salatu khairu minan nawm, na yeye atasema vile vile as-salatu khairu minan nawm, kwa sababu hiyo haijaainishwa wala haijatafsiriwa, hiyo iko katika ule ujumla wake. Idha sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, sawa eh? Mtakaposikia adhana basi semeni mfano wa yale anayosema muadhdhin. Kwa kuwa hii haijavuliwa kama ilivyovuliwa hayya ala sala na hayya ala alfalah, basi itabaki katika ule ujumla wake, sawa eh? Itabaki katika itlaqi yake. Kwa hiyo almustami' yaqulu mithlahu, msikilizaji atasema mfano wake maneno haya. Wala yusannu dhalika inda aliqama, na wala anasema hapa hayasuniwi hayo wakati wa iqama. Wala yusannu dhalika inda aliqama, na wala hayasuniwi hayo wakati wa iqama, yani kwa maana hutomuitikia mwenye kukimu. Kwa hiyo wewe utamsikiliza tu, atapomaliza tena utakwenda katika swala. Kwa mujibu wa haya maelezo yaliyomo katika kitabu chetu. Lakini hebu masala hii tuiangalie kidogo kiupana zaidi, tujue kwamba wanazuoni wengine wamesemaje kuhusiana na masala hii. Anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid katika mawqi yake Al-Islam Su'alun wa Jawab, anasema dhahaba jumhurul ulama, kwamba wamekwenda wengi katika maulama, ila anna al-iqama ta'khudhu hukma al-adhan, kwamba iqama inachukua hukumu ya adhana fi istihbabi at-tardidi khalfa al-muqim, katika kupendekezwa na kusuniwa kumfuata yule mwenye kukimu. Sawa eh? Umeelewana? Yani adhana na iqama ni sawa sawa hukumu zake katika kuitikia. Umeelewana? Kwa hiyo jumhurul ulama wamekwenda hivyo, wanazuoni wengi wamekwenda hivyo. Thumma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya iqama aswaliwe Mtume sallallahu alaihi Sallam, thumma dua, kisha paombwe na dua kama zile ambazo ni zinazoombwa baada ya adhana. Wa huwa qawlu Shafi'iyya wal Hanabila, na hii ndiyo madhhab waliokwenda nayo maulama wa Kishafi, ndiyo madhhabu ya Kishafi, ndiyo madhhabu ya Kihambali wa jumhur al-Hanafiyya, na ndiyo madhhabu ya wengi katika mahanafi wamekwenda na madhhabu hii. Waqala bihi min alulama almuasirin, na katika wanazuoni wa zama hizi walioshikamana na madhhabu hii ni ulamau lajnati daima lilifta, ni wale maulama wa tume ya kudumu ya fatwa ya Saudi Arabia, na shekhe kama mashekhe vile kama Sheikh Abdul Aziz bin Baz aliyekuwa mufti wa Makka, lakini pia Sheikh Al-Albani, shekhe hao wa hadithi, sawa. Yani katika wanazuoni wa zama hizi waliokwenda na msimamo huu ni hawa, sawa, kwamba muqim, kwa maana ukisikia iqama unatakiwa uitikie kama vile unavyosikia, kama unavyoitikia adhana, sawa. Tayib, akaeleza hapa akanukuu kutoka katika Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya, sawa, na akaeleza katika vitabu mbalimbali vya Kihanafi kama vile Ad-Durrul Mukhtar, alafu pia akaeleza katika maraji za Shafi'ia kama vile Al-Majmu' lin-Nawawi amenukuu, lakini pia akanukuu pia katika Al-Mughni ya Ibn Qudama. Wote hao wanaeleza kwamba mtu anatakiwa aitikie iqama kama anavyoitikia adhana. Kwa faida tutunukuu kutoka kwa al-Imam an-Nawawi, anasema qala ash-Shirazi ash-Shafi'i rahimahullah, amesema Shirazi ash-Shafi'i, wa yustahabu liman sami'a al-iqama an yaqula mithla ma yaqulu, na inasuniwa aliyesikia iqama kusema kama yale anayoyasema yule anayekimu. Na katika kusherehesha Imamu Nawawi akasema wattafaqa ashabuna, wamekubaliana watu wetu katika madhhabu ya Kishafi ala istihbabi mutaba'atihi fil iqama, juu ya kusuniwa kumfuata au kuitikia iqama, kama qala almusannifu, kama alivyosema mtunzi, yani ndo anamkusudia Shirazi, illa alwajh ashadh alladhi qadimnahu anil basit, isipokuwa njia ambayo imekwenda kinyume ambayo tuliyotanguliza katika kitabu hicho cha Al-Basit. Almuhimu ni kwamba madhhabu hii wamekwenda nayo jopo la maulama rahimahumullahu ta'ala. Wadhahaba ba'dhu al-ahnaf, na wakaenda baadhi ya wanazuoni wa Kihanafi, sawa. Baadhi ya wanazuoni wa Kihanafi wamekwenda ya kwamba anna tardida khalfa almuadhdhin, kwamba kumuitikia muadhdhin, thumma salatu ala nabii sallam, kisha kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuomba dua, khasun bil adhan, kwamba jambo hili ni maalum kwa ajili ya adhana. Wala yustahabu dhalika fil iqama, na wala halisuniwi jambo hili katika iqama. Na waliokwenda na kauli hii katika wanazuoni wa zama hizi ni Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, katika mashekhe maarufu katika Makka, na ambaye ameshafariki. Kwa hiyo akaeleza dalili mbalimbali kuhusiana na suala hili ambazo hatutoweza kuzieleza zote, lakini tumeeleza hii ili tusije tukaona kwamba haya yaliyomo katika kitabu chetu ndiyo haya tu, hakuna mengine huku yaliyoelezwa, wakati hii ni sehemu tu ya baadhi ya madhhabu kama tulivyoona madhhabu ya Hanafi. Kwa hiyo wanazuoni wengi wamekwenda ya kwamba iqama nayo inaitikiwa kama inavyoitikiwa adhana. Alhasil kwamba Ni vyema tukatumia fursa, kwa sababu hujui ni kitu gani ambacho kitakufaa katika mema. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika wema kitu chochote, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukipata fursa ya kuitikia iqama, itikia. Ukupata fursa basi utaitikia wakati mwingine, sawa? Sababu ni katika jumla ya adhkar, ni jumla ya kuleta dhikri. Kwa hiyo akiadhini muadhin utaitikia, akikimu pia utaitikia ukipata wasaa huo, kwa kuwa zipo dalili ambazo zinazoonyesha jambo hilo. Anaendelea kusema katika kitabu chetu, thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, yani kisha atamsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani baada ya hiyo adhana, sawa? Baada ya adhana utamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni kwa ufupi au kwa urefu, na uzuri zaidi ukaleta kwa urefu. Yani urefu wenyewe unaokusudiwa ni ile as-salatu al-ibrahimiyya, sala ya Kiibrahimu ambayo tunayoisoma katika tashahhud al-akhir, katika tahiyatu ya mwisho katika swala zetu, Allahumma salli ala Muhammad, na ambayo imekuja kwa mifumo mbalimbali, ikiwemo mifumo hiyo ni ile iliyopokelewa ambayo inasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Sawa, ipo mifumo mingineyo ambayo imepokelewa katika hivyo. Kwa hiyo kishamaliza hiyo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma yaqulu, kisha mtu atasema, yani ataomba dua hii, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sawa, hadithi imeishia hapo. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imamu al-Bukhari. Wa fihi, na ndani yake imekuja kwamba anna man qala dhalik, ya kwamba mwenye kuyasema hayo, halat lahu shafa'atu nabii sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyama, utamhalalikia yeye uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Yani mtu akiyasema haya baada ya adhana, kwa hiyo hiyo itakuwa ni sababu ya yeye kumthibitikia na kumhalalikia ule uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, uombezi ambao kila mmoja atakuwa na kiu nao aupate siku ya Kiyama, ili akae sehemu iliyokuwa ni nzuri, ima aanze kuhesabiwa au aweze kuingia peponi, au aweze kutolewa motoni na kadhalika. Naudhu billahi minan nar. Kwa hiyo kusoma dua hii baada ya adhana ni katika sababu za kuweza kupata shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini maana yake hii dua? Maana yake ni kusema kwamba Allahumma, yani ewe Mola, rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma, Mola wa wito huu uliokamilika. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma, yani ewe Mola ambaye ni wa wito huu ambao uliokamilika. Wassalati alqaima, na sala iliyosimama, yani tayari muda wake umeshafika hiyo sala yenyewe. Yani Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma wassalati alqaima, ewe Mola ambaye ni wa wito huu ambao uliokamilika na sala ambayo tayari imeshasimama, yani umeshaingia wakati wake. Ati Muhammadan, mpe Muhammad, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alwasila walfadila, mpe wasila na fadila. Wasila kwa lugha ya kawaida ni nyenzo au njia, sawa eh? Fadila ni fadila, ubora, lakini imetafsiriwa na wanazuoni zaidi ya hapo, akasema alwasila maana yake ni manzila fil janna, hii ni daraja katika pepo, la tambaghi illa liabdin min ibadillah, ambayo haitostahiki manzila hiyo isipokuwa kwa mtu mmoja tu katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasila hiyo ni daraja kubwa zaidi katika daraja za pepo, yani zaidi ya Firdausi al-A'la, inaitwa alwasila, na ambayo haitostahiki kwa binadamu yoyote au kwa kiumbe yoyote isipokuwa kiumbe mmoja tu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa arju an akuna ana hu, yani natarajia kuwa mimi ndo kiumbe huyo ambaye atastahiki hiyo manzila katika janna, kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndo maana alwasila, mpe Muhammad alwasila, yani daraja hiyo katika pepo ambayo haitostahiki isipokuwa kwa mja miongoni mwa waja wa Allah. Walfadila, na mpe fadila, yani almartabata zaida ala alkhalaiq, yani daraja ambayo iliyowazidi viumbe vyote. Fadila yani mpe daraja ambayo iliyozidi viumbe vyote. Wab'athuhu maqaman mahmudan, na umfufue au umweke katika pahala pa kisimamo pataposifiwa, muweke katika pahala ambapo pataposifiwa na viumbe vyote. Alladhi wa'adtahu, maqamu ambayo uliyomwahidi, umpe na umfufue na umweke katika sehemu ambayo uliyomwahidi na ambayo atasifiwa na viumbe vyote. Ni makamu gani hiyo? Hiya shafaatu al-uzma, hii ndiyo ile uombezi mkubwa ambao alioahidiwa yeye kupewa na Allah jalla jalaluhu, kama alivyoahidiwa katika suratu Al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, yani na katika sehemu ya usiku, fatahajjad bihi, simama usiku kwa ajili yake, nafilatan lak, hiyo ni ziada, ziada ya ibada kwa ajili yako, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, yani ni uhakika kwamba Mola wako atakufufua katika kisimamo ambacho chenye kusifiwa, pahala ambapo panaposifiwa na viumbe vyote. Kwa hiyo ameahidiwa, ndio hii wabaathu maqama mahmuda lilladhi wa'adta, na mfufue sehemu ambayo kisimamo ambacho kitachosifiwa ambacho ulichomwahidi, umemwahidi kwenye aya hii, asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmud. Na asa kilugha manake ina maana kwamba huenda, sawa inamaanisha ataraji, kwa maana unatarajia huenda, sawa. Lakini wanasema ulama wa tafsir kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akisema asa inaonyesha ni kuthibitisha kile ambacho alichoahidiwa au kile ambacho kinachozungumzwa. Kwa hiyo hapa ni kuthibitisha kwamba asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan, yani kiuhakika kwamba Mola wako atakufufua na atakutua sehemu ambayo iliyosifiwa. Kwa hiyo sehemu iliyosifiwa maqamun mahmud ndiyo hiyo ash-shafa'atul uzma, ndiyo huo uombezi mkubwa inda Allahi, ambao ataumuomba Mwenyezi Mungu, atauomba mbele ya Allah jalla jalaluhu, lilfasli baina alibad, kwa ajili ya kuhukumiwa baina ya waja. Wala yu'dhanu fiha illa linnabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Na wala hatoruhusiwa kufanya hivyo, yani kuombea watu waanze kuhesabiwa, isipokuwa ataruhusiwa yeye tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapo itakuwa watu wamesimama kisimamo kirefu kama ilivyokuja kwenye hadithi, na jua litakuwa ni kali mno, yani litakuwa limeteremshwa kama ilivyokuja kwenye hadithi, qadra mili, kiwango cha maili moja tu kutoka katika vichwa vya watu ni masafa madogo kwa jua, na jua litakuwa ni kali mno, litakolezwa zaidi. Kwa hiyo hapo watu watakuwa wako katika hali ambayo ni mbaya sana, kiasi ya kwamba mtu atatokwa na jasho. Kuna wale ambao majasho yatawafikia katika miguu yao, wengine katika nyonga zao, wengine vifua vyao. Wa minhum man yaljamuhum al-araq, kama ilivyokuja kwenye hadithi. Na kuna wengine ambao watafunikwa na hayo majasho yao kwa mujibu wa zile amali zake mtu, yani kadri ambavyo mizigo ya dhambi ulivyokuwa nayo, basi ndivyo majasho yako yanapokuwa ni makubwa zaidi. Naudhu billahi min dhalik. Na kuna wengine ambao watakuwa tahta dhilli arshi rahman, watakuwa katika chini ya kivuli cha arshi rahman. Ja'alana Allahu minhum, Allah tujalie tuwe katika hao. Wakiwemo wale watu aina saba, kwamba sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba wale ambao Allah atawafunika katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Akawataja imamun adil, imamu mwadilifu, washabu nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye amekulia katika kumwabudu Allah. Lakini pia warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, wamekusanyika kwa ajili yake na wametengana pia kwa ajili yake. Lakini pia ikaja kwamba na kuna mtu ambaye da'athu wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Na yule mtu ambaye ameitwa na mwanamke kwa ajili ya machafu, tena mzuri, ana nafasi yake, ana hadhi yake, lakini akasema mimi ninamwogopa Allah. Na mtu ambaye macho yake yamelia kwa ajili ya kumwogopa Allah jalla jalaluhu. Na wengineo ambao wamekuja katika ile hadithi, watu aina saba wale ambao watakuwa katika kivuli, kama vile yule ambaye aliyetoa kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto haujui, wa hakadha. Kwa hiyo watu aina saba wale watakuwa katika kivuli, wakati ambapo watu watakuwa katika jua kali mno. Mtu anahitaji japo kile kivuli hata cha ujiti aweze kujisogeza pale kutokana na shida itayokuwepo siku hiyo. Na watu wataambizana, jamani, mnaonaje? Tukatafuta uombezi kwenda kwa mitume wakatuombea. Basi watu watakwenda kwa Nabiullahi Adam, watasema huyu ndo baba yetu, na sisi sote tumezaliwa na yeye, kwa hiyo twendeni kwake. Kwa hiyo watakwenda watu, lakini atasema jamani, mimi mwenyewe ndo sababu ya nyinyi kutoka peponi, na leo Allah jalla jalaluhu amekasirika ghadhabu ambazo hakuwahi kukasirika ghadhabu namna hiyo, na wala hatokasirika ghadhabu namna hiyo baada ya siku hiyo. Kwa hiyo ninahofia, sijijui mimi mwenyewe nafasi yangu itakuwaje kutokana na makosa niliyoyafanya ya kula tunda ambalo nimekatazwa kulila. Kwa hiyo nendeni, mimi sistahiki, nendeni kwa Nuh. Kwa hiyo watu watakwenda kwa Nuh. Pia na yeye atasema mimi sistahiki. Watakwenda kwa ulul azmi.
alayhi salatu wassalam, watakwenda kwa Isa alayhi salatu wassalam, lakini pia watafika mwisho kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atasema ana laha, ana laha, mimi ndo mwenyewe jambo hilo, mimi ndo mwenyewe jambo hilo. Kwa hiyo pale sasa atamuelekea Allah jalla jalaluhu na atamsujudia na atamuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla maombi na atamsifu na kumshukuru kwa sifa ambazo hakuwahi kumshukuru kabla ya hapo. Yaani Mwenyezi Mungu atamfunulia milango ya kujua sifa zake na kujua majina yake matukufu zaidi, ambayo atakuwa anamuomba, atamuomba, atamuomba mpaka tena Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atamwambia mja wake, irfa ra'sak, nyanyua sasa kichwa chako, washfa tushaffa, naombea sasa utakubaliwa maombezi yako. Sasa hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapomuomba Allah jalla jalaluhu kwamba aanze kuwahesabu waja wake, aanze kuwahukumu waja wake, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakubali maombi hayo. Baada ya kukubali Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hapo kila mtu atamshukuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na kuwatatulia shida kubwa waliokuwa nayo. Sasa hiyo ndiyo makamu mahmud, ndiyo pahala ambapo atasifiwa na viumbe vyote, si binadamu tu. Hapo kutakuwa na viumbe vyote ambavyo vilivyokuwepo tokea kuumbwa kwa ulimwengu mpaka mwisho wake, ikiwemo binadamu, majini, wanyama wote wote watakuwepo hapo. Sawa? Wa idha alwuhushu hushirat, na naapa siku ambayo wanyama wakali watapokusanywa pia wote watakuwepo, wanyama wakali wote wa nchi kavu na wa baharini wote watakuwepo hapo, na wao pia wana hukumu zao za kulipizwa kisasi kwa wale ambao waliodhulumiana, alafu baadaye wao watageuzwa mchanga, ndio hukumu yao imeshamaliza. Lakini hukumu ya athaqalain, vizito viwili, aljinnu wal ins, majini na watu, hiyo ndiyo ambayo itaendelea ima ila aljanna wa ima ila nar, ima kuelekea peponi na ima kuelekea motoni. Kwa hiyo hapo Mtume sallam atasifiwa, na hapo ndipo litapoendelea kuthibitika jina lake la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Muhammad ni mwenye kusifiwa na kushukuriwa, na hapo litakuwa linazidi kuthibitika jina lake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndio ash-shafa'atul uzma, ndio uombezi mkubwa zaidi utakaofanyika. Lakini kutakuwepo na shafaat nyingine ambazo wataombea mitume, mitume wataombea a'mal saliha, matendo mema nayo yatakuja kuombea kwa wale waliokuwa wakiyafanya, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba al-Qur'an au as-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, kwamba Qur'ani na funga zitakuja kumuombea mja siku ya Kiyama. Itasema kwamba ya Rabbi, huyu aliacha usingizi wake akakesha kwa ajili yangu mimi, ya Rabbi, basi namuombea mja wako huyu. Basi itakuwa ni sababu ya yeye kupata faraja katika siku ile. Pia funga nayo itakuja kumwombea yule ambaye alikuwa akifunga kwa ajili ya Allah jalla jalalu, ikiwemo katika funga za fardhi zaidi, funga za sunna. Kwa hiyo amali kama hizo nazo zitakuja kuombea yauma alqiyama. Pia Mtume sallam atakuwa na uombezi mwingine wa kuwaombea watu kuingia peponi, sababu hata baada ya hisabu watu hawaturuhusiwa tu kuingia peponi, Mlango hautofunguliwa wa pepo mpaka aje Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo aweze kufunguliwa yeye kwanza kabla ya mtu yoyote yule. Kwa hiyo inahitajika uombezi wake sehemu nyingi sana. Kwa hiyo kuiomba dua hii ya baada ya sala, baada ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, mpaka mwisho wake, ni sababu ya kuweza kupata hiyo shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, hasa hasa hizo shafaa zinazokuja baada ya hapo, kwa sababu hii shafaatul udhma ni ya viumbe vyote, kila mtu ataipata, lakini kuna shafaa ile ambayo ni ya baada ya hapo, ima watu kutolewa motoni, wale waliokuwa motoni kutolewa kuingizwa peponi, au ambao wameshahukumiwa waingie peponi lakini bado hawajafunguliwa, pia nao wanahitaji shafaa. Shafaa kama hizo basi zinapatikana kwa kuomba dua kama hizi. Tayib. Kwa hiyo inapaswa tuwe tunaziomba hizi dua na mpangilio wake. Hizi dua zipo nyingi, hazipo hizi tu, kama ilivyokuja kitabu hichi Hisnul Muslim ni maarufu cha adhkar, na vitabu vinginevyo vya adhkar kama Al-Adhkaru Al-Nawawi, Al-Wabil As-Sayyib na vinginevyo vinaeleza. Anasema baada ya kuitikia adhana, ukishamaliza adhana basi utasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Sawa eh? Au imekuja nyingine raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Sawa eh? Ukishasema hayo unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza, alafu ndio unaomba dua hii, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasila wal fadila wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sawa eh? Kwa hiyo ukizisoma hizo inakuwa ni sababu ya kuweza kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya riwayat zimeongeza baada ya hii alladhi wa'adta, imekuja innaka la tukhlifu almi'ad. Sawa eh? Ziada hii imepokewa katika hadithi nyingine, kwa sababu hii ambayo tuliyosimulia hapa ni hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari, lakini kuna hadithi nyingineyo ambayo imepokewa na Al-Baihaqi, imekuja innaka la tukhlifu al-mi'ad. Riwaya hii wanazuoni wameikhtilafiana, wapo ambao walioona kwamba ni dhaifu na wapo ambao walioisahihisha. Sawa eh? Katika walioisahihisha ni Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na wanazuoni wengineo. Na akasema Ibn Baz katika fatwa yake amesema utasema baada ya dhana utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu utaomba dua. Akasema ziada hii zadaha al-Baihaqi bi isnadin sahih, ameizidisha Imamu al-Baihaqi kwa isnadi iliyokuwa ni sahihi. Wa in qala, na ikiwa atasema ala sayyidina fala haraj, hakuna ubaya, yani ati sayyidana Muhammadan, sawa. Ukizidisha hivi, yani mpe bwana wetu Muhammad, badala ya kusema ati Muhammadan alwasilata walfadila, ukisema ati sayyidana Muhammadan alwasila, anavyosema Sheikh, fala haraj, hakuna ubaya. Annabii sallallahu alaihi wasallam karihahu lamma khutiba bihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukia kuitwa sayyidana pale alipohutubiwa, kwa maana alipoitwa, walipokuja wale katika makabila ya Waarabu kama sikosei Bani Tamim, wakamwambia kwamba anta sayyiduna, wewe ni bwana wetu, yani katika ile kumtukuza na kutaka kama vile kumsifu mtu Zaidi na zaidi ili kupata kitu. Basi alikataza jambo hili, lakini anasema walana la yukhatabu bihadha, lakini hivi sasa hahutubiwi jambo hili, ameshafariki. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz na wanazuoni wengine wamesahihisha ziada hii ya kusema kwamba innaka la tukhlifu almi'ad, kwamba hakuna tatizo katika kuizidisha. Kwa hiyo unaweza ukazidisha wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'ad. Sawa eh? Na ukisema kwamba utosheke na hapa pia hakuna tatizo. Sawa, manake isiwe vitu vidogo Waislamu wanavutana, hiyo imesi, hiyo haijasi. Hapana, wapo wanazuoni walosahihisha. Kwa hiyo ukimuona mtu anatumia usimkataze, madam ni jambo ambalo limepokewa tena katika hadithi ambayo wanazuoni baadhi wamesahihisha. Sawa, isiwe kwamba lazima wewe unavyoona wewe kwamba watu wote ndio wawe hivyo. Hapana, kama walivyoanza kuikhtilafiana maulama, basi na wengine lazima watafuatia tu. Sawa eh? Tayib. Kuna baadhi ya ziadati ukiachia hii innaka la tukhlifu almi'ad. Wengine wanasema kwamba ati Muhammadan alwasilata walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a au fil janna. Sawa. Je, nini hukumu ya ziada hii? Wanasema kwamba ibara ya kusema ad-darajata al-aliyata ar-rafi'a la asla laha, hii haina msingi wa hadithi iliyopokewa. Yani kiufupi kwamba hakufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa eh? Kama bayyana al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, kama alivyobainisha hayo al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani wal-Hafidh as-Sakhawi na wengineo katika wanawazuoni wamebainisha kwamba hayo hayakupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama umezoea kuyaleta, basi jizoeshe pia kuyaacha. Sawa eh? Ujikite zaidi katika yale yaliyopokewa na ambayo ni sahihi zaidi. Sawa eh? Lakini pia vile vile tupeane tanbihi kuhusiana na hii baada ya adhana na baada ya hizi dua. Tufahamu kwamba baada ya hizi dua na baada ya adhana ni wakati mujarrab wa kukubaliwa dua, min awqati istijabati dua, ni katika nyakati mujarrab za kuweza kukubaliwa mtu maombi yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahl bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thintani ma turaddani, yani maombi ya aina mbili au nyakati mbili hazitorejeshwa dua hizo. Addu'a inda nida, dua wakati wa adhana, yani ukishamaliza adhana pale ukaomba dua. Wa tahta almatar, na chini ya mvua, yani wakati mvua inanyesha, wakati ule endelea kuomba dua, ni katika nyakati za kukubaliwa dua. Sawa eh? Hadithi hiyo rawahu al-Hakim wa hasanahu as-Suyuti wal-Albani. Sawa eh? Ni hadithi hasan ambayo haina mushkil. Lakini pia imekuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, utlubu istijabata ad-du'a 'inda iltiqa'i al-juyush wa iqamati as-salati wa nuzuli al-ghayth, yani tafuteni kukubaliwa dua zenu wakati wa kukutana majeshi, yani wakati wa jihad fi sabilillah, wakati wa mapambano. Sawa eh? Ni wakati wa kuomba dua na kukubaliwa dua. Wa iqamati sala, na wakati wa kusimamisha sala, yani wakati wa kusali. Wa nuzuli alghaith, na wakati wa kuteremka mvua. Iqamatu sala makusudio yake yani wakati wa kuadhiniwa ile swala, kwamba swala imeshaingia, kwa hiyo ni wakati wa kuomba dua. Kwa hiyo hadithi hii akhrajahu Shafi'i fi al-Umm, ametoa al-Imam Shafi'i katika kitabu chake al-Umm, wa hasanahu Al-Albani. Kwa hiyo katika nyakati za kukubaliwa dua ni wakati wa adhana, lakini pia hadithi nyingine ambayo inayotuonesha hilo ni hadithi ya Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a la yuraddu baina al-adhani wal-iqama, kwamba dua hairejeshwi baina ya adhana na iqama. Baina ya adhana na iqama, hapo dua hairejeshwi, dua inapanda moja kwa moja. Kwa hiyo kama una maombi yako basi tegea nyakati za baina ya adhana na iqama uombe dua zako. Na hapa pia vile vile kuna tanbihi ya kwamba baadhi yetu tunapokwenda msikitini pengine pashadhiniwa, sasa tunaswali sunna kikawaida kama ilivyo tahiyatul masjid, lakini baada ya sunna wakati mwingine tutakuwa tunajishughulisha na kusoma Qur'an. Tunaona kwamba ni muda mzuri zaidi wa kusoma Qur'ani huku unasubiri swala. Si vibaya kwa kuwa Qur'ani ndiyo dhikri iliyokuwa ni kubwa zaidi kuliko zote, lakini wanasema wanazuoni, wakati ule zaidi ukijishughulisha na kuomba dua ni vizuri zaidi kuliko kuisoma Qur'ani kwa wakati ule, sawa? Kwa sababu ni wakati ambao ni wa dua na dua hairudi wakati ule. Kwa hiyo ile ni ibada, waduau huwa alibada, na dua ndiyo ibada yenyewe, sawa? Dua ndiyo ibada yenyewe. Kwa hiyo tutumie muda ule zaidi kwa kuomba dua. Ukiwa umeelekea kibla, unaudhu, unasubiri sala, na dua baina ya dhana na iqama hairudi, basi ni muda mzuri wa kuomba dua zaidi kuliko kusoma Qur'an. Kusoma Qur'an unaweza hata kusoma baada ya sala, sawa? Tayib. Hadithi hiyo tuliyosoma rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa sahahu Al-Albani. Tayib. Na kuna hadithi nyingi zinazoonesha hivyo. Kwa hiyo ni vyema tukatumia fursa hiyo katika kuomba dua. Lakini pia katika tulipokuwa tunasoma adhan, hatukutanabahisha adhana ambazo si sahihi, kama vile kusema hayya ala khairi al-amal, sawa, njooni katika amali bora zaidi. Hii hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au ashhadu anna aliyan waliyullah, sawa, hayo si katika mambo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mambo yaliyozuliwa, sawa. Na ukisikia adhana ya namna hiyo, basi bora utafute msikiti mwingine. Hiyo si katika misikiti yetu ya Sunni, sawa. Kwa hiyo hiyo ni katika tanbihi ambazo nimependa tuzitanabahishe, tuzifahamu hivyo. Kwa hiyo leo tumesoma hapa ma yakuluhu samiul adhan, yale ambayo anayoyasema anaisikia adhana. Taban tumeyafahamu unasema nini ukimsikia muadhin, lakini pia tumesoma ma yad'u bihi ba'dahu, na yale ambayo mtu atakayoomba baada ya adhana pia nayo tumeyafahamu kwa kiasi. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla jalaluhu atuzidishie ilmu yenye manfaa na aturuzuku a'mali zenye kukubaliwa. Hadha wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.